Alikuwa anafahamika kama Tesa. Tumekutana na kaka yake hapa nyumbani Sinza Vatican, na tunataka tuzungumze naye tuambie msiba umetokea vipi na yapi hata yanaendelea kujiri hapa. Habari yako?
Salama kabisa.
Pole sana na msiba.
Nashukuru sana.
Pengine nataka kufahamu kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, nataka kufahamu wewe ni nani yake hasa na Grace Mapunda.
Mimi ni mdogo wake na Grace Mapunda, ndio mzaliwa wa mwisho kwenye familia ya Mzee Mapunda. Naitwa Mchungaji Moses Mapunda. Ndio.
Pengine Grace mpaka anapoteza uhai wake, amefariki akiwa na umri wa miaka mingapi?
Naweza nisiwe na jibu la haraka haraka kwa sababu pia ya mazingira yaliyotokea ghafla. Kwa hiyo naona hilo naweza baadaye nikawa na jibu nalo kwa sababu msiba umetokea asubuhi ya leo na kwa sababu ya mambo yalivyokuwa toka asubuhi, naona hilo ninaweza nikakupa jibu baadaye.
Sasa Watanzania wameshtushwa sana na kifo cha dada yako.
Ndio.
Pengine watu wakawafahamu labda kuwa na tatizo lolote la kiafya, na ilikuwaje hasa, alikuwa anaumwa kwa muda gani na ilikuwaje hasa?
Si kwamba alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, alipata changamoto kidogo siku ya Jumatano, hali ya kiafya ilibadilika kama mwanadamu tu wa kawaida, na alipelekwa hospitali ambapo pia alipatiwa matibabu na kuruhusiwa jioni yake. Na siku ya Alhamisi hali pia ilibadilika na akawa amepelekwa hospitali ya Palestina, lakini baadaye akapewa rufaa ya kwenda hospitali ya Mwananyamala, mahali ambapo pale walimpokea, na hasa alikuwa na shida ya kupumua. Hiyo ni moja kati ya changamoto, lakini pia ilionekana kama alikuwa na infection ya damu na sukari yake kidogo ilikuwa iko juu. Lakini hii changamoto ya kupumua, pneumonia, ndio ambayo ilimpelekea aweze kulazwa ICU kwa sababu hakuwa na uwezo wa kupumua. Kwa hiyo alilazwa ile usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa na akawa ICU mpaka Jumamosi mauti ilipomkuta.
Sasa pengine kwa watu ambao wanapenda labda kufahamu kabla hili kuanza kuumwa hapa katikati, pengine huko nyuma alikuwa na hiyo mara kwa mara kupelekwa hospitali, labda imekuja kala awamu hii ikawa kidogo kubwa zaidi.
Hapana, dada hakuwa na hiyo shida yoyote ile. Alikuwa yuko sawa tu, maana nimekuwa nakutana naye mara kwa mara na hakuwa anaonyesha dalili yoyote. Yeah.
Kama mdogo wake tunafahamu alikuwa ni star mwigizaji, alikuwa anakuambia nini hasa kwenye maisha, labda kama usia, kama dada yake, labda ikitokea kama hivi ametangulia, maneno yapi alikuwa anazungumza hasa siku za hivi karibuni?
Jambo moja alikuwa ananihusia ni kuwa mwaminifu kwenye kazi ninayoifanya. Dadangu mimi aliokoka. Alikuwa ni mtu ameokoka, alikuwa anampenda Mungu, na yeye aliamini kwamba kwenye familia sisi wawili tumeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hata kama yeye alikuwa kwenye tasnia ya uigizaji, lakini hicho ndio kitu alikuwa anaamini. Na kila wakati alikuwa ananiambia, mdogo wangu, fanya kazi kwa bidii, jitoe, kuwa mwaminifu kwenye hicho unachofanya kwa sababu Mungu hatakuacha. Kwa hiyo alikuwa ananitia moyo sana kwenye hayo mambo yote.
Sasa mchango wa Tesa ama Grace kwenye familia hasa ulikuwaje kama dada na kama mtu ambaye mnaishi naye kwenye familia?
Yeah. Dada alikuwa ni mama kwa sababu sisi wazazi walifariki muda, na yeye ndiye alikuwa mkubwa kwetu upande wa dada. Alikuwa ni dada tu, alikuwa ni kama mama, lakini kwangu mimi ndiye alikuwa mshauri wangu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wake wa karibu sana sana sana. Kwa na share naye mambo mengi, hata alipopita kwenye changamoto labda wakati mwingine za kikazi, nipigia kuniambia mdogo wangu niombee. Kwa hiyo ni kweli tumempoteza mtu muhimu, na bahati mbaya sana mwezi uliopita pia tumempoteza kaka yetu. Kwa hiyo kwetu limekuwa pigo kwa sababu yeye ndiye aliyebaki mkubwa ambaye tulikuwa tunamwangalia. Lakini bado mwisho wa siku pia tunamwamini Mungu kwamba amempendeza Mungu na ni mapenzi yake kumchukua. Kile tunashukuru ni kwamba mauti imemkuta akiwa ni mtu ambaye yuko kwenye imani na anamwamini Mungu.
Waigizaji wenzake hasa wale ambao walikuwa wakifanya nao kazi hasa, pengine labda wao walikuwa wanazungumzaje, ni mtu wa namna gani, na katika kazi yake ni kipi ambacho kwa kinakuvutia sana hasa kwake?
Siwezi kuwa na jibu la moja kwa moja kwa sababu tofauti tu ya kwamba ni dada yangu ni msanii, sikuwa sana na Nafahamu mambo yake mengine na wenzake, lakini ninachokijua ni kwamba dada alikuwa na ushirikiano mzuri na wenzake. Alikuwa ni mtu anayewapenda wasanii wenzake, na we mwenyewe ni shahidi, kama umefika hapa unaona wasanii wako wengi sana, wafanyakazi wenzake anaofanya nao kazi kwenye tamthilia ya Huba. Kwa kweli kitu kimoja ninachokipenda kwa dada yangu, alikuwa anapenda watu. Dada alikuwa anapenda watu, alikuwa na upendo kwa watu, na hicho ndicho kitu naweza kumkumbuka Grace Mapunda.
Kazi yake ambayo unaikumbuka sana, ambayo huwezi kuisahau, ambayo unaipatia ukiangalia na kufurahisha, ni kazi gani?
Dada amefanya kazi nyingi. Ya, amefanya kazi nyingi kwa kweli ambazo zinanifurahisha. Lakini mara ya mwisho nilikuwa nampenda sana kwenye Huba akiwa kama Tesa, kwa sababu nilikuwa nampenda akiamua kuigiza kama mama kauzu serious katili, alikuwa na uvaa husika. Nyakati za nyuma nakumbuka utakuja kumuona kwamba wakati anaigiza labda kwenye tamthilia nyingine watu walikuwa wanampenda sana kwa sababu akiamua kulia analia na wewe unalia. Ya, lakini Tesa wa Huba nadhani huyo ndio nitamkumbuka sana.
Sasa pengine sasa kuhusu watoto labda kama ameacha na watoto wangapi na katika kuwalea sasa hili likoje sasa mpaka sasa hivi?
Dada ameacha watoto wawili, mabinti wakubwa kabisa niseme. Binti yake wa kwanza ni mfanyabiashara anaitwa Happy na kazi yake yako Songea. Ya, huyo ndio binti yake wa kwanza. Binti yake wa pili ni Lita ambaye pia na yeye kwa sehemu amekuwa anajihusisha na sanaa. Kwa hiyo ni mabinti wakubwa wanaojitegemea kabisa. Yeah.
Wenyewe mtakuwa nao katika familia, katika namna sasa ya kuwatuliza katika kipindi hiki, mmepanga kufanya nini sasa?
Tuko pamoja kwa sababu hayo mambo mengine tunaweza sana yakawa ya kifamilia, tusingependa kuyaweka wazi, lakini mimi kama sehemu ya familia na kaka ambaye nilikuwa karibu na marehemu, nadhani toka nimefika hapa tumekuwa pamoja na watoto wake, tumetiana moyo na kuweka kila kitu sawa. Kwa hiyo tuko nao pamoja, na kama nilivyokuambia si watoto wadogo kusema ya kwamba hawawezi kujiangalia wenyewe. Ya, kwa hiyo nadhani bado familia yetu ina umoja sana, tuna mshikamano, tuna ushirikiano. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika, mambo yote yataenda vizuri.
Pengine sasa ratiba mpaka sasa hivi ambayo inaendelea kwenda kumpumzisha na mambo mengine pia ikoje sasa, watu wengine ambao waweze kufahamu ambao hawapajui hapa pia wanaweza kufika vipi na schedule nzima iko vipi?
Nadhani kwa sasa bado hatuna jibu kamili, kwa sababu bado tunasubiria sehemu ya familia ambao wengine wanakuja kutoka Songea. Na dada, mnafahamu kwamba Grace alikuwa ni mtu pia anayehusika na makundi mbalimbali. Amekuwa ni mtu wa sanaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini wasanii wenzake wanatamani washiriki kikamilifu. Dada pia kwa sehemu amekuwa anafanya kazi vizuri sana na anashirikiana na watu wa serikali. Kwa hiyo tungetamani makundi yote haya tuyashirikishe kwenye maandalizi ya kumpumzisha dada yetu. Tunaamini mpaka jioni kama familia tutakuwa na majibu ya lini hasa mazishi yatafanyika na wapi ambapo mwili wa dada yetu utaagwa na kwa utaratibu upi. Kwa sasa kama familia, kwa sababu naona kama unavyoona tunaendelea kupokea wageni wengi na msiba umetokea asubuhi ya leo, hatuwezi kuwa na hayo majibu kwa wakati huu.
La mwisho sasa, unawaambia nini hasa Watanzania ambao walikuwa wanampenda Tesa, wanampenda Grace kwa niaba ya familia sasa mnaambia lipi hasa sasa katika kipindi hiki kama familia?
Kwanza tunashukuru sana kwamba watu wengi wameguswa na huu msiba. Actually nimekuwa napigiwa simu nyingi sana na watu wengi kuniuliza habari hizo, na tunajua kwa sababu dada aligusa mioyo ya watu wengi sana. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa upendo mkubwa ambao walikuwa nao kwa dada yetu. Tunashukuru kwa namna ambayo walimpokea positive kwenye sanaa hii. Dada amekaa muda mrefu sana kwenye sanaa, lakini moja kati ya wasanii ambao amekuwa si mtu wa skendo, si mtu wa kusikia amejiingiza kwenye vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo tunashukuru kwa sapoti kubwa ambayo tumeipata kwa Watanzania wote walioguswa na huu msiba. Nimekuwa napigiwa simu nyingi sana za kupewa pole kwa huu msiba. Jambo tunaloomba tu Watanzania wote ni kuendelea kuyaenzi yale mazuri ambayo naamini walikuwa wanajifunza kwa dada yetu. Dada yetu alikuwa ni mtu anapenda watu. Moja kati ya kitu ambacho mimi mara zote nimekuwa najifunza kwa dada, dada ni mtu alikuwa anapenda watu. Kwa hiyo tunapenda tu watu waendeleze upendo na yale mema yote ambayo naamini wamejifunza kwa dada yetu kutokana na sanaa yake ya maigizo na maisha yake. Lakini pia nishukuru sana kwa kweli wasanii wote kwa namna ambayo kwa kweli wamekuwa na ushirikiano Na hasa watu ambao wamekuwa wanafanya nao kazi wa Huba, kwa kweli wamekuwa msaada sana kwetu familia. Tunawashukuru sana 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 kwa niaba ya familia kwa kweli, na kila mmoja ambaye kwa kweli ameguswa tunawashukuru sana. Na mpaka sasa kwa kweli tunaona upendo wa watu vile ambavyo umekuwa mkubwa katika msiba huu, na sisi tuendelee kusema ya kwamba ni wakati ambao kila mmoja basi ayakumbuke yale mema ambayo dada yetu ameyafanya. Asante sana.
Pole sana na msiba.
Nashukuru sana.
Sasa.
Bongo